Hatujakuona tangu Ijumaa Kibena. Kwani bado umetukasirikia kwa kutania?
Nilikuwa nimekasirika ndiyo, lakini sasa hivi wala. Nilikuwa bize na kufanya kazi yangu.
Kweli? Weekend nzima? Sulitakiwa tu kujua jinsi ya kupanda mbegu na kusubiria kuvuna.
Utashangaa Koba, kuna mengi zaidi kuhusu kuwa mkulima. Ni kazi nzuri na ya muhimu sana.
Kivipi?
Amani, hivi unajua kuwa utapiamlo ni kati ya magonjwa mengi ambayo utakuwa unayatibu kama daktari wa watoto? Nani sasa atakuwa anawapa chakula chenye virutubisho watoto ili afya yao irudi?
Sikuwa nimefikiria hivyo.
Na sio tu watoto, hata sisi bado tunakuwa pia. Tunahitaji chakula ili tukue. Vyakula vyenye afya vinatupa maisha yenye afya, na wakulima wanaweza kutusaidia hilo. Wanaweza kuhakikisha tunapata makundi yote ya vyakula na visivyo na madhara kwenye afya zetu kwa kutumia njia sahihi za kulima.
Kweli kabisa. Lakini kutumia teknolojia na uvumbuzi ndo vitu poa kwangu.
Kuna mapinduzi makubwa ya kiteknolojia yanafanyika kwenye kilimo, Kiduchu. Hata mimi nilifikiri kama wewe mwanzoni, lakini nilipofanya utafiti niliona vitu tofauti. Unajua unaweza kutumia drone.
Droni?
Ndiyo, nimegundua kwamba kuna wakulima wanatumia drone ili kupata taarifa kuhusu maeneo wanayotaka kulima. Wanapiga picha ya ardhi kwa kutumia drone, na kuna programu maalum inayosaidia kupata taarifa kuhusu ardhi ambazo wanatumia kufanya maamuzi ya nini cha kufanya kwenye eneo hilo kutumia picha.
Hiyo poa sana. Naona na hisabati imetumika hapo.
Lakini hisabati inatumika karibu katika kila hatua katika ukulima. Kwa kupanga mipango ya fedha, wakulima wanajua nini cha kulima, gharama yake, wauze wapi na kiasi gani na mengine mengi.
Wee, nilipata afisa mipango.
Najua.
Kumbe mnaweza mkasaidiana kwenye kazi zenu basi. Kibena anaweza kufanya kazi na Amani ili ajue vyakula gani vilivyopo hapa Kokotoa ambavyo vinaweza kusaidia watoto wasipate utapiamlo.
Halafu nitatunga wimbo. Na Koba pia anaweza kufanya kazi na Kibena kama afisa mipango ili ampangie kazi zake za shamba.
Pia tutaangalia wote teknolojia unazozungumzia Kibena. Huwezi jua, labda zitanisaidia kwenye safari yangu ya kuwa mwanaanga.
Nitasaidia, kila kazi na thamani. Kwa hiyo ni vizuri kufanya kazi kwa pamoja.
Tuongeze mwendo jamani, tusianze wiki kwa kuchelewa.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.